Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na mada yetu tutaangalia mwendelezo wa mada yetu inayohusu utawala wa kikoloni. Na leo tutaangalia sekta za uchumi wa kikoloni wa Waingereza. Tukianza na sekta ya kwanza ya uchumi ambayo ni kilimo. Utawala wa Uingereza ulishurutisha kilimo cha mazao ya biashara kwa ajili ya malighafi katika viwanda vyao huko Ulaya. Wakoloni walisisitiza kilimo cha pamba maeneo ya Mwanza, Shinyanga, Tabora na Morogoro, kahawa maeneo ya Kilimanjaro, Tukuyu, Kagera na Mbinga. Korosho ililimwa maeneo ya Mtwara, Lindi na Tunduru na tumbaku maeneo ya Urambo, Tabora, Songea na Iringa. Ufugaji na uvuvi pia ulifanyika katika maeneo mbalimbali ya koloni la Tanganyika. Aidha, walowezi walimiliki mashamba makubwa ya mkonge. Zao la mkonge lililimwa kando kando ya reli maeneo ya Tanga, Morogoro, Lindi na baadhi ya maeneo ya Kilimanjaro kama Makanya, Lembeni, Kisangara na Kiruru ili kurahisisha usafirishaji wa zao hilo. Miwa na chai ililimwa katika mikoa ya Morogoro, Arusha na Kagera. Nguvu kazi katika mashamba haya walikuwa vibarua na manamba. Baadhi ya makabila yalifanya kazi kama vibarua katika mashamba haya ni Wasukuma, Wangoni, Wanyamwezi, Waha, Wafipa, Wamakonde, Wanyiramba, Wanyaturu na Warundi. Sekta nyingine ni sekta ya viwanda. Waingereza walianzisha vipande vichache vya kuzalisha na kuongeza thamani ya bidhaa kwa mahitaji ya wazungu, Wahindi na Waafrika wachache. Bidhaa hizo ni kama vile sigara, sabuni, nyama za kusindika na vinywaji kama soda na bia. Pia walianzisha viwanda vya kusindika mazao ya kilimo ya biashara kama vile pamba, kahawa na tumbaku kwa ajili ya kuyaandaa kwa kusafirisha kwenda Ulaya. Lengo kuu la viwanda hivi lilikuwa kupunguza uzito wa malighafi hizo. Sekta nyingine ni sekta ya madini. Shughuli za uchimbaji wa madini katika koloni la Tanganyika zilifanyika katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, uchimbaji wa almasi huko Mwadui, dhahabu huko Chuya na chumvi huko Bagamoyo. Makampuni ya madini yalimilikiwa na wazungu. Sekta nyingine ya uchumi ilikuwa ni sekta ya biashara. Biashara katika serikali ya kikoloni ilifanywa na Waasia kutoka India. Aidha, serikali ya kikoloni iliruhusu jamii ya Kihindi kujishughulisha na biashara za rejareja na jumla. Hata hivyo, kuna makampuni kadhaa ya Uingereza na Amerika kama BAT ambayo ni British and American Tobacco na Smith Mackenzie zilizofungua matawi nchini Tanganyika. BAT ilijihusisha na biashara ya tumbaku, wakati Smith ilijihusisha na usambazaji wa bidhaa kutoka viwanda vya Uingereza. Mbinu zilizotumika kujenga utawala katika kipindi cha ukoloni. Katika kujenga na kuimarisha utawala koloni, mbinu zifuatazo zilitumika. Moja ilikuwa ni nguvu za kijeshi. Njia hii ilitumika baada ya wenyeji kugoma kusaini mikataba ya kulaghai au kutotii matakwa ya ukoloni. Njia nyingine ilikuwa ni kutumia viongozi wa jadi. Wazungu waliamua kufanya urafiki na machifu wa jadi kwa kisingizio cha kuwalinda dhidi ya maadui. Viongozi wasaliti walirubuniwa na mabepari ili washirikiane nao kuwavamia na kuwatawala wenzao walioonesha upinzani mkali dhidi ya uvamizi wa kikoloni.
Njia nyingine ilikuwa ni kwa kutumia vitisho. Wakoloni waliwatisha wenyeji kwa kuzunguka zunguka na wanajeshi karibu na maeneo yao. Pia waliwatisha kwa kuanzisha kambi za kijeshi, magereza na mahakama. Njia nyingine ilikuwa ni njia ya kutumia elimu ya kikoloni. Elimu ya kikoloni ilisaidia sana kujenga utawala wa kikoloni kwa kuwabadilisha au kupunguza Waafrika kuona utawala wa kikoloni si mbaya na wale waliosoma kuwa sehemu ya utawala huo. Tuangalie harakati za ukombozi wa jamii za Watanganyika. Harakati ya ukombozi ilikuwa dhamira ya jamii za Watanganyika kujitawala zenyewe na kutokomeza aina zote za ukandamizaji na unyonyaji wa kibepari. Harakati ya kwanza ilikuwa ni harakati za mwanzo. Tangu awali katika kipindi cha uvamizi, jamii za Tanganyika zilipinga utawala wa wakoloni kwa njia mbalimbali kama tulivyoona katika kipindi cha vita vya Majimaji. Njia nyingine ni pamoja na uanzishaji wa vyama vya kuwalinda vyama vya wakulima sehemu za uzalishaji kama vile moja, Bukoba Buhaya Union ambayo ni BBBU mwaka 1924. Ya pili ilikuwa ni Kilimanjaro Native Corporation Union mwaka 1925. Tatu ilikuwa ni Usambara Native Growers Association mwaka 1931 na ya nne ilikuwa ni Nyanza Cooperative Union mwaka 1954. Tano ilikuwa ni Meru Growers Cooperative Union mwaka 1954. Sita ilikuwa ni Ngaka Coffee Growers mwaka 1934 na ya saba ilikuwa ni ushirika wa Ngoni na wa Matengo, Ngoni Matengo Cooperative Union mwaka 1936. Vile vile ya nane ilikuwa ni Victoria Federation of Cooperative Union mwaka 1954, Lake Province Growers Association mwaka 1949 na Bugufi Coffee Cooperative Society mwaka 1936. Lengo kuu la vyama hivi ilikuwa kupigania maslahi bora katika bei ya mazao wanayozalisha. Kingine ilikuwa ni vyama vya wafanyakazi. Kulikuwa na baadhi ya makundi kama walimu, makarani, madereva, matarishi, wafanyakazi wa reli na wasomi mijini ambayo yalianzisha vyama kupigania maslahi bora kutoka kwa waajiri wao. Pia walipigania elimu bora, bei bora ya mazao na kupinga ubaguzi katika maeneo ya kazi. Mfano, mwaka 1922 chini ya uongozi wa Bwana Martin Kayamba kilianzishwa chama cha watumishi wa serikali Tanganyika Territory African Civil Servant Association. Chama kingine cha ushirikiano wa Afrika, The African Association, kiliundwa mwaka 1929 mjini Dar es Salaam. Mwaka 1955 vyama vyote vya wafanyakazi viliunda chama kimoja cha wafanyakazi ili kuwa na umoja wa kitaifa. Shirikisho hilo lilipewa jina la Muungano wa Vyama vya Wafanyakazi Tanganyika, Tanganyika Federation of Labor, ambapo Bwana Rashid Mfaume Kawawa alikuwa katibu mkuu. Vile vile vyama vya siasa. Kukithiri kwa unyonyaji hasa baada ya vita vya pili vya dunia Kusababisha kuzuia kuzuka kwa harakati kadhaa za ukombozi wa nchi kwa kudai kupata uhuru. Katika mwaka 1929 chama cha Waafrika yani African Association kilianzishwa. Chama hiki kilidai na kutetea haki za Waafrika. Mwaka 1948 kilibadili jina na kujiita Tanganyika African Association yani TAA. Chama hiki kilikuwa na mchango mkubwa sana katika kukua na kwa harakati za kudai uhuru hapa nchini. Tarehe 7 Julai mwaka 1954 TAA iliitisha mkutano mkuu kujadili katiba na muungano wake. Katika mkutano huo TAA ikaanza chama kipya cha siasa kilichojulikana kama Tanganyika African Nation Union yani TANU, chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama rais wake. Kwa hiyo TANU ilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 1954. TANU ilijizatiti kuwaunganisha wananchi wa Tanganyika katika kupigania uhuru wao. Vyama vingi vilianzishwa vilikuwa African National Congress chini ya uongozi wa Bwana Zuberi Mtemvu mwaka 1958 baada ya kutokea kutoelewana ndani ya TANU. Vile vile United Tanganyika Party kilichoanzishwa mwaka 1958 na wazungu katika kuelekea kupata uhuru. Vyama vya siasa vilishiriki kwenye chaguzi ili kupata kile kinachoshinda ili kuongoza nchi huru. Katika chaguzi kuu za miaka ya 1958, 1959 na 1960, TANU ilishinda kwa kishindo, na ule wa mwisho yani wa mwaka 1960 ulipelekea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuteuliwa kuwa waziri kiongozi katika serikali ya mpito. Mwezi Mei 1961 iliundwa serikali ya madaraka ya ndani na Mwalimu Julius Nyerere aliteuliwa kuwa waziri mkuu. Na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 12 1961, Tanganyika ilipata uhuru kamili. Katika kipindi cha mwaka mmoja, serikali ya Tanganyika ilikuwa chini ya Malkia wa Uingereza kama mkuu wa nchi na gavana wa Kiingereza. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa 12 1962, Tanganyika ilikuwa jamhuri chini ya uongozi wa Rais Julius Kambarage Nyerere kama mkuu wa nchi. Ukombozi wa Zanzibar. Harakati za ukombozi wa Zanzibar zilianza katikati ya mwaka wa 1950. Kabla ya hapo ilikuwa ni makundi kadhaa yenye malengo wa ubaguzi wa rangi yaliyopigania maslahi yao katika visiwa vya Zanzibar. Waafrika hawakuwa na namna yoyote ya kuwa huru isipokuwa kupambana na uovu wa Waingereza, na serikali ya Mamwinyi iliongozwa na Waarabu kutoka Oman chini ya Sultan. Kwa ujumla, harakati za ukombozi Zanzibar ziligubikwa na ubaguzi wa rangi. Katika harakati hizi, Mamwinyi na Waarabu walianzisha chama chao kiitwacho Zanzibar Nationalist Party. Madhumuni yake yalikuwa ni kunyakua madaraka na kuhakikisha kuwa Mamwinyi wanakabidhiwa madaraka ya kuiongoza Zanzibar huru. Waafrika waliunda chama cha ushirikiano wa Afrika, yani African Association, ndani ya Zanzibar.
Chama kiliundwa kwa lengo kubwa la kupinga ubaguzi wa rangi na unyonyaji wa watu weusi, pamoja na utetezi dhidi ya unyonyaji wa wakulima na wakwezi. Chama kilijishughulisha na michezo pamoja na burudani. Mwaka 1939 Washirazi walianzisha chama chao, wakati wa Afrika nao walijidhatiti kutokomeza ukoloni wa wageni kupitia chama cha Zanzibar African Association kilichoundwa mwaka 1948. Ilipofika Februari 5, 1957, Washirazi na Waafrika waliunganisha vyama vyao na kuunda chama cha Afro Shirazi Party ASP. Ndugu Abeid Aman Karume alichaguliwa kuwa rais wa ASP na katibu wake alikuwa ndugu Thabit Kombo. Lengo kubwa la ASP kilikuwa kudai uhuru na kuhakikisha kuwa Wanazanzibar wana haki ya kumiliki ardhi. Katika harakati hizi, uchaguzi wa kwanza ulifanyika mwaka 1957 na ushindani ulikuwa kati ya ASP na ZNP. ASP ilishinda kwa kupata viti 5 kati ya 6 vya bara la kutunga sheria. Muungano huu kati ya Waafrika na Washirazi ulikuwa tishio kubwa kwa mamwinyi wa Kiarabu na Waingereza pia. Hivyo Waingereza na Waarabu walibuni mbinu kadhaa ikiwemo kuwashawishi Washirazi kujitenga ili kuidhoofisha ASP. Baada ya Washirazi walikubali na hivyo waliunda chama chao cha Zanzibar and Pemba People's Party mwaka 1959. Mwaka 1961 mwezi Januari na Juni ulifanyika uchaguzi mwingine ulioipa ASP kura ya viti vingi kuliko Zanzibar Nationalist Party na Zanzibar na Pemba People Party, lakini haikukabidhiwa serikali kwa vile ZNP na ZPPP waliungana. Uchaguzi mwingine ulifanyika Julai 1963. Mbinu za kuunganisha ZNP na ZPPP zilirudisha tena katika uchaguzi huo. Mbinu hizi zilisaidia kuvipa ushindi na ZPPP. Vyama hivi vilishawishiwa kuungana ili kuunda serikali moja ya mpito itakayolinda maslahi ya Waingereza. Mohamed Shamte wa ZPPP alipewa madaraka ya kuunda serikali tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 1963. Uhuru huu ulifahamika kama uhuru wa Waarabu. Sultan ndiye aliyefanywa kuwa mkuu wa nchi. Hata baada ya kupokonywa haki yao ya uchaguzi, wa Afrika chini ya utaratibu wa ASP walidhamiria kuendeleza mapambano hadi watakapopata uhuru wao kutokana na unyonyaji uliokithiri kuendelea. Ilipofika tarehe 12 Januari mwaka 1964, ASP waliipindua serikali ya vibaraka iliyoongozwa na Mohamed Shamte. Sheikh Abeid Aman Karume ndiye aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuwapindua vibaraka wa ZPPP na ZNP. Matokeo ya utawala wa kikoloni. Tuangalie matokeo ya utawala wa kikoloni. Matokeo ya utawala wa kikoloni yamegawanyika katika makundi matatu ambayo ni kiuchumi, kisiasa na kijamii kama ifuatavyo. Ya kwanza ambayo ni kiuchumi, kulingana na kuingia kwa matumizi ya fedha kulisababisha kufa kwa mfumo wa kubadilishana bidhaa baina ya jamii moja na jamii nyingine.
Wananchi walilazimishwa kulipa kodi, kwa hiyo iliwalazimu kwenda kulima kwenye mashamba makubwa ya wazungu ili wapate ajira na kwenda kulipa kodi, mfano kodi ya kichwa. Vilevile kuingia kwa mazao ya biashara kama vile mkonge, kahawa na chai. Hivyo wananchi walilazimishwa na wazungu kwenda kufanya kazi kwenye mashamba hayo. Ujenzi wa miundombinu kama vile reli na barabara kwa ajili ya usafirishaji wa malighafi. Biashara zilifanywa kibaguzi. Wazungu walifanya biashara za makampuni makubwa, Waarabu na Wahindi walifanya biashara za rejareja na Waafrika walizuiliwa kufanya biashara yoyote. Kunyang'anywa kwa ardhi yenye rutuba kwa wazawa, kwa mfano wa Meru. Unyonyaji mkubwa wa rasilimali za Tanganyika kama vile madini na wanyama. Sababu ya pili ilikuwa sababu ya kijamii. Kuanzishwa kwa huduma za kijamii, kwa mfano elimu na afya, ambayo vilitolewa kwa misingi ya ubaguzi wa rangi. Kutetereka kwa baadhi ya familia, hii ilisababishwa na watu hususan wanaume kwenda kufanya kazi kwenye mashamba makubwa. Lishe kuwa duni na upungufu wa chakula kwa sababu wakoloni walisisitiza kulima mazao ya biashara kuliko mazao ya chakula. Kukua kwa matabaka miongoni mwa Watanganyika, kwa mfano waliosoma na wasiosoma wa mjini na wa vijijini. Sababu nyingine ni kisiasa. Waafrika hawakuruhusiwa kuwa na nyadhifa za juu za uongozi. Wafanyakazi wa serikali ya kikoloni hawakuruhusiwa kujishughulisha na siasa. Viongozi wa jadi waliongoza kwa mujibu wa maagizo au maelezo kutoka kwa wakoloni. Baada ya kuangalia zoezi letu hapo kwa ufupi, tunaambiwa jibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza, ni yapi yalikuwa majukumu ya kamishna wa wilaya katika kipindi cha utawala wa Kijerumani? Swali la pili, upinzani wa Mtwa Mkwanyika Mkwawa ulianza mwaka gani? Swali la tatu, Tanganyika ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza kuanzia mwaka gani? Swali la nne, Bwana Rashid Mfaume Kawawa aliongoza chama gani? Swali la tano, orodhesha matokeo ya utawala wa kikoloni. Baada ya hapo, namba utawala wa kikoloni ulikuwa wa kibepari, ulikuwa wa kibabe na ukandamizaji. Kazi ya kufanya. Tunaomba kujadili katika vikundi harakati zilizotumiwa na Wazanzibar katika kujiletea ukombozi wao, kisha uziandike kwenye daftari lako. Baada ya kuangalia zoezi letu la pili, unaambiwa kujibu maswali yafuatayo. Namba 1, je, Zanzibar ilipata uhuru mwaka gani? Swali la pili, eleza sekta tofauti za uchumi katika kipindi cha ukoloni wa Waingereza. Swali la tatu, eleza sababu za uzalishaji wa vyama vya wafanyakazi. Swali la tatu nitarudia. Eleza sababu za uanzishwaji wa vyama vya wafanyakazi. Swali la nne, eleza njia zilizotumika kueneza uchumi wa kikoloni. Swali la tano, unafikiri kwa nini chama cha ASP kilifanya mapinduzi Zanzibar? Na baada ya kuangalia maswali yote ya matano, tunafikia mwisho wa mada yetu iliyokuwa ikihusu uchumi wa kikoloni. Asanteni.